Safi.
Kwema.
Kwema.
Bana, leo mko pa mnazindua tukio lenu miaka 10. Amefanya kwa kipindi kirefu sana. Pengine kuwa msimu wa 10.
Msimu wa 10.
Kufanya misimu 10 huko ukiwa na wewe miongoni mwa wale watu mpaka mmefanikiwa, kuna kudondoka, kuna kunyanyuka, kuna nini. Hebu uelekeze kidogo watu ambao wanatazama sasa hivi.
Changamoto nyingi tunapitia mpaka tumefika hapa, vipindi zaidi ya 100 na ni changamoto kubwa, tunafukuzwa, tunapelekwa mapolisi, tunaacha familia zetu usiku. Maana sisi kwenye kushuti hatushuti kama nyinyi mnavyoshuti. Sisi tunashuti saa 5 asubuhi, tunamaliza saa 11 alfajiri. Kwa hiyo ina maana ni siku nzima hiyo tumemaliza. Nyinyi mmelala, sisi tupo location tunapambana na wanga. Kwa hiyo ni changamoto nyingi. Kikubwa ndo kazi, huwezi kuchagua kazi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunafanya press pale, tukio la kwanza kabisa ambalo limefanya mpaka mkanyanyuka lilikuwa la mwisho, ni watu waliuliza kuhusu Paula, masuala ya Jacqueline Wolper pamoja na Maimartha, kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwepo kwamba Wolper alikuwa anatoka na mtu fulani hivi. Pengine wewe kama mtu ambaye uko karibu unafahamu haya mambo, kuna ukweli gani katika hili?
Ni kweli Maimartha amekosea kuwezi kuposti picha kama ile, maneno kama yale. Unajua tuwe na kitu kinaitwa tafsida. Unajua yule ni mwanandoa, ameolewa, japo ni msanii, lazima kuna vitu fulani hivi tumpe heshima yake kama mke. Ana wakwe, sawa, sisi vijana tunachambana, tunafanya nini, lakini inapofika kipindi cha kutafuta credit kwa ajili ya kumchafua mtu sio vizuri. Iwe kweli isiwe kweli, utakuwa umezee, basi andika hata kwa kodi, hata kwa mafumbo, watu wafumbue, sio kumweka mtu wazi alafu yule kusa ni mpenzi wa rafiki yake. Kwa hiyo Maimartha by the way amekosea. Amekosea.
Umejaribu kuyajenga, lakini kwa sababu unafahamu wote hao.
Hawajaonana mpaka sasa hivi, mimi natamani hata amtie mabao. Amtie mabao hata mawili tu.
Jana kuna juzi ilifanyika sherehe ya Rayvanny alikuwa anatimiza miaka kadhaa, mpenzi wake akamfanyia pia sherehe nzuri kabisa. Baadhi ya watu wakaanza kulaumu kile kitendo cha Faima kumpa pesa Rayvanny, akawa anasema mwanamke unampaje pesa, mbona kama unaliforce sana penzi? Kwa namna unavyoliona lile penzi lao, vipi ile kitendo cha Faima kumpa pesa Rayvanny, madola yale alikuwa anayamwaga pale, watu wakaanza kusema inakuwaje mwanamke unaanza kumpa pesa mwanaume?
Yaani vipi? Hela za Rayvanny, Rayvanny ndo kampa yeye yule, amtunze yule, anatoa wapi hela hiyo? Wewe unamuona mama nyumbani hela anitoa?
Sasa sasa hivi
Ana kiigiza kitu gani wewe? Kaingia juzi tu apate dola za sana. Hela za bwana zile, bwana katoka safari kampa tu pale show off basi tu. Mradi tu kutuweka roho juu basi.
kitendo cha kusema hawezi kuacha kushika simu ya mwanaume wake kwa maana Rayvanny anajiamini kiasi gani?
Wewe ashiki yule. Rayvanny kwanza simu yake ampi. Kuna mabomu ya nyuklia. Akitaka paralyze pose upande mmoja ashike simu ya bwana. Yele wi. Wewe hawezi kushika wewe. Kama jiongelesha maneno wewe ashike simu.
Yeye ni maneno.
Ashike simu hivi kaitoa password. Mama tunamkuta ipo monchwali.
Kwa hiyo ni maneno tu ya kujitia nani.
Lelelelele ajifariji.
Kwa ile haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay, sawa. Makonde juzi alikuwa na shughuli yake pale Konde Village. Watu wakahudhuria wengi sana, Rushaynah
Kwani ile shughuli graduation.
lakini watu walihudhuria vile.
Wale watoto wa TikTok, maana wamejazana watoto wa TikTok nakwambia, kawa kusanya kusanya watoto wa TikTok kule wamejazana kibao.
Hamisa
Kwani Hamisa alikuwepo?
alikuwepo, Hamisa.
Anaenda kutoa lawama labda.
Na watu wanasema kwamba sasa hivi wale wanaelekea.
Hakuna. Anampa support tu, hakuna. Wewe Hamisa mwache mtu mwenye mahela aende kwa mpuzi. Hakuna. Hawezi kufanya pumbavu huo, hawezi.
Unadhani kwa nini unahisi kuna mtu anatafuta kuumizwa kwa maana damu?
Diamond mwizi kashavuka, ipo na Zuchu wake anakula shushu. Sasa hizi anafanya zake ibada. Au mwizi na upumbavu wao.
Hamisa lakini bado mrembo Hamisa.
Nani?
Hamisa.
Mrembo, mzuri sana yule dada. Mzuri, very very beautiful.
Lakini akisema leo warudiane.
Sasa yani mimi ni mshauri kitu kimoja Hamisa. Atoke kwenye haya madrama. Kashavuka, jina kashapata. Sasa akae ajitengenezee njia nzuri. Unajua mpaka viongozi wa serikali wanamwamini, wanamwalika katika ma event makubwa makubwa, anapewa vitu fulani. Kwa hiyo atengeneze sura mpya sasa. So yule Hamisa ambaye tushamzoea wa siku hizi kapunguza kwenda makidimbu, si mawapi mawapi, yani hivyo ule utoto kapunguza kidogo. Kwa hiyo ajitengeneze yeye. Umeona Wema sasa hivi anacharuka Na wanafunzi sijui nini, anatafuta njia iliyo sahihi, anapunguza.
Unamuona?
Aliniona mara mwisho kumsikia lini?
Kitambo
Sasa kwa na yeye aache kuingia kwenye hizi drama, asitumiwe kama daraja. Kama anaweza yeye ndo amtumie yeye.
Makonde.
Amtumie.
Lakini Rushaynah yeye vipi? Watu mpaka waliblokiana na nini? Unadhani kuna nini kipi ambacho kimetokea katikati hapo?
Rushaynah nilimwambia mimi amblock. Rushaynah si baba yangu. Nilimwambia amblock.
Mapenzi yalikuwepo lakini
Anamzalilisha, alikuwa anamzalilisha, sio mapenzi. Alimlipa ili afanye kiki, Alimlipa, sio mpenzi wake.
kabisa.
Rushaina ana akili, hawezi kuwa mpenzi wake.
Kwa nini amblock?
Alimblock sababu kashaona, zimwambia mblock mwenzako anakudhalilisha huyo. Shughuli yako.
Baada ya ushauri.
Baada ya ushauri ndo akamblock. Sio iba yangu yule. Tunachambana, tunapatana, ndo maisha yetu.
Lakini unavyomuona Rushaina kwa Manara za Karuji, kwa Manara
Kwa nani? Ah, tusinene kumaliza hii dunia ndugu yangu, dunia duara. Na haya ni mapenzi Yanazunguka ndugu yangu.
inazunguka.
Ehe, kaka Haji naye jicho lake linaona pale pale. Huwezi jua make kaka Haji alikuwa Dubai, Rushaina alikuwa Dubai. Ah, kama walikutana. Sasa.
Lakini vibunda vipo kwa Manara sasa hivi.
Ah, Manara tajiri kabisa eh. Yule bosi yule.
Anajiweza.
Ah, wewe. Yupo Marekani anakula shushu saizi. Mara CNN kidogo, mara wapi, mara wapi. Mwenyewe kita kama okoto nampigia kakaje, nimekwama ndugu yangu, sikufiche. Fanya mambo. Kimilio ikaponga. Ah, safi ndo raha kuishi na watu vizuri.
Tarehe 2 Juma, kituo chako ama familia yako ya Wasafi wanaelekea Mtwara. Na wewe tunafahamu tunaweza tukakuona kule. Lakini moja ya watu ambao alisema utakuwepo.
Anipo. Nipo. Naenda kuzuia mvua. Maana najua uchawi utakopo nje nje, watu wanatuma mabomu ya mvua.
Kuona yule utakuwepo kuyazuia.
Tumejizatiti. Ah.
Sasa okay.
Kigoma ibobu.
Makonde akasema kuna namna alisema atakuwepo lakini mkama mna nani?
Hatumtaki. Hatumuhitaji. Bora tumchukue Isha Mashauzi. Anapendwa kweli mtu ala Isha Mashauzi.
Nyumbani kwao kule.
Nakwambia bora tumchukue Isha Mashauzi akatuimbie taarabu.
Mwenzao yule.
Akatuimbie nani kama mbona hajazagi kama yeye Makonde? Si kwao na ulini umeona kajaza full house. Taarifa zake tunazipata. Uwanja unakuwa robo. Anapiga picha za mbele tu na ndo kwao. Na anafungulia fungulia mbwa na bado uwanja hujai.
Anasema ataenda kupiga kongolo na Diamond.
Na kwa ngwaro na Diamond kumbe anaimisi anaipenda anampenda. Ukiacha achika ex anuniwi.
Wewe unaonaje lakini kwa sababu ni watu ambao kufanya kazi pamoja.
Ah, mnafiki bwana wewe, hamna vya kuona, ninaende zake endelee na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yetu.
Vipi hili swala la Marioo na Abby Chams, kwa sababu wewe umeliona ni familia yako ile na nini, kila hatua aliyofikia mpaka Marioo kuzungumza kwamba hamtaki tena, anajutia kumsaidia Abby na nini, ile ni hatua gani unahisi?
Kwa sababu umekuwa na maneno mengi kisa wimbo ni wa Marioo. Watu wanaongea maneno mengi kwamba Marioo anatiwa ubaya, kamtoa Abi kamweka Alikiba. Mwenye maamuzi ya kuchagua nani awekwe nani atolewe ni Marioo mwenye wimbo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani haikutakiwa inavyoonekana kama vile alivyoposti Mange kwamba Abi anampa story Mange kwamba nyimbo ilikuwa mimi nimetolewa sijui ni nini nani. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kachoka kukaa kimya, lawama zimshukie yeye. Ndio maana akaamua kulitumbua jipu.
Unaona kama Marioo anaweza kumuingiza kwenye magomvi?
Ah, mwingizi popote ugomvi na nani?
Sina na watu hao.
Na nani?
Na Abby Chams hao.
Sasa hata Abby Chams akimnunia Marioo anapungukiwa nini Marioo?
Mwanamke yule ana nguvu.
Nguvu ya nini? Na ndio maana akasema nguvu ya nini? Nyimbo kamwandikia yeye, nyimbo ya kwake yeye. Sasa nguvu ile tu ya mwana, afu nyie msiwaendekeze wanawake nao wanakuwa na visirani, visunzua, mtu akuja kufa nywa wazi. Na ndio maana mnapigwa ustawi wa jamii, kosa hamna, shughuli zenu wapumbavu. Kila kitu wanawake, mwanamke, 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 mwanaume ana roho. Mwanaume ana roho. Nyie waendekezeni shughuli zenu.
Kwa hiyo watu wapunguze.
Wapunguze. Eti mwanamke wanafanya vitu vya makusudi, mtoto wa kike, mtoto wa kike ana roho. Kwa hiyo wa kiume ana roho, kaumbwa na nini?
Lakini Juma, walishia kuwa kwenye mahusiano labda kwa sababu mbona kama watu wanaona kama wivu umekuwa ni mkubwa sana.
Ndio mimi na yeye tujiulize, yule si bikira. Sasa wivu wa nini? Maana wivu tu baada ya kuwa na Paula, yeye bikira, inakuwaje?
Wivu umekuwa mwingi.
Ah.
Vipi kuhusu Range? Makonde anasema alimpa zawadi nyingi, baadaye akamwambia yeye ni chizi na nini, lakini zawadi bado mnazo.
Zawadi gani?
Si ya Range ile bado.
Zawadi haki yetu sikupata. Kapikiwa yule, kafuliwa yule, anaumwa yule, visunzua vinini vinini, anatibiwa, miguu yake yenyewe imekaa kushoto kulia, inafunza ile, anatibiwa. Bado bado tusijilipe na renji. Tumejilipa na renji na ndio inamuuma hatari. Inamuuma ile renji wewe.
Usiniambie.
Katika vitu vinamuuma duniani ile renji.
Makonde anasema na mema myazungumze.
Kwa wema gani alofanya yeye?
Sio kumzawadi au kumpa mpaka simu anayotumia na
Sio zawadi gani? Mwanaume lijali aongee akitoa kitu. Hata wewe mdogo wangu nakufundisha. Mwanaume lijali amzungumzie vibaya mwanamke, ampi hata pipi. Kwamba nini mpa pipi? Si nifanya nini? Bado unaonekana huja move on wewe. Mwanaume anakaza. Okay, poa. Mwache mtoto wa kike atatalike na maneno. Mwanaume cool. Tafuta aliyekuwa mbora zaidi. Ndio maana mpaka leo hii hana choice yoyote ya maana ambayo ya kumzidi Kajala. Anahangaika mara Rushaina, mara siku kaenda kumtafuta Hamisa, mara siku kaenda kumtafuta Burundi, kaenda kumtafuta Malawi, kwa sababu bado kwenye kichwa chake Kajala anazunguka. Bado hajampata yule mrithi wa Kajala bado.
Sasa unadhani kwa sababu mwanzo Juma uliongea ukamaliza, watu wakarudiana tena. Unaona kwenye hii sasa hatua hii watu wakapiga hatri.
Hawezi kurudiana. Nishafanya matambiko sana, hawezi kurudiana. Thubutu, hawawezi.
Haiwezekani.
Haiwezi kutokea. Futa kwanza. Niombe msamaha, umenikosea sana. Kuuliza hilo swali, umekosea sana.
Juma uliongeaga mwanzo hivi hivi ukajimaliza.
Nakwambia umekosea. Haiwezi kutokea.
Haiwezekani.
Haiwezi. Tunaenda kuchukua nini? UTI au?
Magonjwa.
Sasa.
Tumalizane na siku ya Jumapili. Ongea na watu.
Jamani, karibuni sana Jumapili hapa Small Planet Sinza, Mori. Kuna vitu vingi, tusherehekee na ICU, tupige umbea, tufurahi. Njoo, lakini umevaa kinjunga na kimini.
Njunga. Hakuna kingine.
Kuna kingine.
Asante.